Wapendwa taifa la Mungu, baada ya homilia hiyo ya Baba Askofu Mkuu, naomba sasa niwapitishe katika mtiririko wa madhehebu ya kuwaweka mapadre hawa, mapadre wengi katika daraja takatifu. Kiti cha kutolea daraja kinawekwa mbele ya altare. Makandidati wa daraja wataitwa na shemasi kuitika na kujongea mbele ya Baba Askofu Mkuu. Baba Askofu atawauliza wakurugenzi wa miito juu ya kustahili kwao kwa daraja hiyo, na akiridhika na majibu atawateua. Nasi tutaitika tumshukuru Mungu. Baba Askofu atatoa homilia maalum ya Mama Kanisa ihusuyo daraja hiyo yenye kukumbusha muunganiko na Kristo kuhani mkuu na wa milele, utakatifu wa daraja na kutimiza kazi ya kikuhani kwa utii chini ya askofu jimbo. Alafu wateule mbele ya Baba Askofu watahojiwa juu ya kutaka kwao kutumikia daraja watakayopewa na kuahidi utii. Itafuata litania la watakatifu kwa kuimbwa. Tutakuwa tumepiga magoti, lakini wengine kadiri ya mazingira hapo ulipo mtakuwa mmesimama. Halafu wakiwa wamepiga magoti mbele ya Baba Askofu, Askofu Mkuu atawawekea mikono na mapadre wote watafanya hivyo. Katika adhimisho la daraja ya upadre, ni askofu anayetoa daraja peke yake ndiye anawekea mikono pamoja na mapadre. Hivyo mtaona kuna maaskofu wengine wasaidizi hapa hawatafanya hivyo. Baada ya kuwawekea mikono, Baba Askofu atasali sala rasmi ya kuwaweka wakfu ambayo inawafanya hawa kuwa mapadre. Na baada ya hapo watavikwa stola katika muonekano wa padre pamoja na kasula. Alafu watajongea mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya kupakwa mafuta ama krisma takatifu, ikiwa ishara ya ulinzi na nguvu katika kutakasa waamini na malimwengu. Baada ya hapo watakabidhiwa mkate na divai kwa kazi ya kikuhani kushiriki katika kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka madhabahuni. Na baada ya hapo watatakiana amani na Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wasaidizi pamoja na sisi wengine kwa utaratibu takaowapatia. Na wao wenyewe wakishapongezana wataigeukia altare ili waweze kukumbuka kwamba maisha yao wanayatoa kwa Mwenyezi Mungu kama sadaka, na hivyo wakumbushwe kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 20 mstari wa 4, mimi na vyote nilivyo navyo ni mali ya Bwana. Hivyo watakula kiapo cha umiliki wa mali, kwamba vile wanavyojaliwa wakiwa kama makuhani ni kwa ajili ya kuwahudumia na kuwapatia wahitaji na taifa la Mungu. Baba Askofu Mkuu, tunakuomba sasa uanze zoezi hilo ama ibada hiyo ya daraja takatifu.
Wale watakaopokea daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Deodati Mtewele.
Nipo.
Shemasi Manfred Senda. Shemasi Justin Baltazari Mbwale.
Nipo.
Shemasi Yohana Marunda.
Washa hiyo.
Shemasi Miki Mbuku. Shemasi Filipo Mtena.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadri.
Wajua kama wanastahili.
Baada ya na kupata uthibitisho kwa watu wanaohusika na shuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mwenyezi na Mwokozi wetu Kristo, tuna wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Yule wa daraja ya upadre jongee hapa. Shemasi Wilbald Ndesoma.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba muweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri. Ya kuwauliza wanaohusika na shughuli.
Kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi Kristo, amteua huyu ndugu yetu padre.
Tumshukuru Mungu.
Tunaombwa tuitikie tumshukuru Mungu na sio tu kupiga makofi.
Daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Bernardo Kisaka Msuya.
Mheshimiwa sana Mama Takatifu anaomba umweke huyu katika daraja ya upadri.
Je, Je, wajua kama?
Baada ya kuuliza ya kwamba
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi yetu,
Mungu.
Yule atakayepewa daraja ya upadre Shemasi Peter Senga.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Pendwa, hawa wenetu ambao ni ndugu rafiki zenu wanaitwa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini juu ya ukuu wa huduma hiyo katika kanisa. Mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo ateua baadhi ya wanafunzi wake katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani kwa jina lake kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe na vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya mahali yao ya maaskofu kazi yake ya mwalimu, kuhani iendelee bila kukoma. Hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa maaskofu, na wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani wanaitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu zetu hawa, baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo aliye mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza la Mungu, yaani kanisa, ili liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu Kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na waziadhimishe ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wanangu wapendwa, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo ninyi nanyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni, msadiki, mpate kile mnachokisoma, mfundishe kile mnachokisadiki na mfuate kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa muaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanywa umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo vizuri kile mnachokitenda, igeni kile mnachotimiza, kwa kuwa mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana. Jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta takatifu mtawafariji wagonjwa, na mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mmeitwa kutoka miongoni mwa watu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu. Kwa hiyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta mambo yenu wenyewe bali ya Kristo. Na hatimaye, wanangu wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo ambaye ni kichwa na chini ya askofu katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu. Ndio maana nawaalika mumkazie daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wanangu wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasimamizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka. Nataka. Nataka. Nataka. Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka. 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 Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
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 Nataka. Nataka. Nataka. Nataka. Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka. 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 Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hii njema, yeye mwenyewe aidumishe na kuikamilisha. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi mapaji ya mbinguni aliyowateua kwa kazi ya upadre.
Tupige magoti.
utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominico, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohani Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Deodati, Mtakatifu Justini, Mtakatifu Manfred, Mtakatifu Miki, Mtakatifu Filipo, Mtakatifu Peter, Mtakatifu Bernardo, Mtakatifu Wilbard, Mwenye heri Clementina Nega Pentanu Rite, Mwenye Victoria Rosamanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Istori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako, na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, sikiliza sala zetu kwa wema wako, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili uwaweke wakfu nao wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni.
Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Hewani ni adhimisho la misa takatifu ya upadrisho kutokea hapa viwanja vya Msimbazi Center, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Timu nzima ya Jugo Media iko hapa tukikuletea mubashara kabisa adhimisho hili la misa takatifu. Niko naye hapa Daniel Anton Lingwentu, nasi kwa pamoja tutakupeleka katika historia za mashemasi hawa mmoja mmoja, kuanzia kuzaliwa kwao mpaka leo wanapopata sakramenti hii takatifu ya upadri.
Asante sana Yuventa Mahela. Mimi ni Daniel Anton Ngwentu, rubani wako wa uinjilishaji. Nikushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Na moja kwa moja basi nianze na Shemasi Deodati Salvatori Mtewele. Na historia yetu inatukumbusha kwamba shemasi huyu Deodati Salvatori Mtewele ni shemasi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni mwanajumuiya ya Neokatekumenato kutoka katika parokia ya Maria Mtakatifu Kimara. Kwa sasa anafanya uchungaji mkubwa katika parokia Mtakatifu Tomasi Mtume Vigozi. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 1984 katika wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe, katika familia ya baba Salvatori Mtewele na mama Lioba Lukinja, ambao walikuwa na furaha kubwa sana siku hiyo ambapo kijana wao anazaliwa, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu wa familia hiyo. Alibatizwa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 1985 katika parokia ya Mtakatifu Yohane Mwinjili na kisha katika jimbo Katoliki la Njombe na kupewa namba ya ubatizo, na nambari hiyo ni 16541. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Ekaristi Takatifu alipata katika parokia ya hiyo hiyo ya Mtakatifu Yohane Mwinjili tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 1994 na sakramenti ya kipaimara akawa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1995 katika parokia hiyo hiyo ya Mtakatifu Yohane Mwinjili huko Njombe, na nambari yake ya sakramenti ya kipaimara ni 12481. Amesoma katika shule ya msingi Kifana iliyoko mkoa wa Njombe kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Alipata elimu ya sekondari yani ordinary level huko Tosamaganga High School na advanced level akasoma Songea Muslim Seminary. Ni jambo ambalo linatufurahisha pia kusikia haya yote. Mwaka 2007 alianza safari ya wito, akasikia Bwana akimuita kama Samueli alivyoitwa na akakimbilia kwa Eli. Lakini sakramenti kuu ya katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho ndipo ambapo alianza kujongea na iliyopo katika jimbo kuu la Songea kwa masomo ya falsafa. Hapo alianza majiundo rasmi ya ukasisi, jando kasisi ilianzia hapo, na kisha akaendelea na masomo ya teolojia na kuweza kusoma katika chuo kikuu cha Jordan Morogoro akiwa mseminari wa jimbo Katoliki la Njombe. Shemasi Deodati amepokea huduma zote za usomaji na utumishi katika seminari ya Peramiho kwa kuzingatia utaratibu rasmi uliowekwa na kanisa, akiwa mwaka wa kichungaji akijiandaa kupokea daraja ya ushemasi, ilionekana hawezi kuendelea na hatua hiyo kwa sababu za kimalezi. Kidogo mimi nawe tusikitike kwa hili, katika maisha zipo changamoto, lakini napoendelea kujuza kwamba mwaka 2016 yule ambaye alizima kama mshumaa ndipo ambaye aliwaka kwa moto na kuchipua kama vile mbegu ambayo ilipandwa na mti uliokatwa sasa ukaanza kumea tena. 2016 alikuja Mlandizi na hapo akafanya kazi za kufundisha kwa miaka mitatu. Katika kipindi hicho alikuwa bado na wito na ndipo akaamua kujiunga na jumuiya ya Neokatumenato. Alipata daraja ya ushemasi tarehe 6 mwezi Januari 2024 katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Hapo tukasema tunaye shemasi na injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ikaenda kutangazwa, na leo tupo hapa sasa wanaikiwa mikono na mapadri, ikiwa ni namna ya kuweza kuwakaribisha katika urika wa upadri. Mimi nawe hatuwezi kuwekea mikono kwa sababu hatuna hilo daraja takatifu. Twende tumwangalie kidogo Shemasi Justin Baltazari Mbalwe. Justin Baltazari Mbalwe ni shemasi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, anatoka katika parokia Bikira Maria Mama Huruma huko Mji Mpya Relini, Gongo la Mboto. Kwa sasa shemasi huyu anafanya utume katika parokia ya IPTL Dar es Salaam. Katika parokia hii basi paroko ni Padri Paul Sabuni, Na Shemasi huyu Justin Baltazari Mbalwe alizaliwa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1993. Wote tulikuwa na furaha, lakini wazazi wake walikuwa na furaha zaidi. Alibatizwa tarehe 8 mwezi wa 4 2007 katika parokia Mtakatifu Karoli Lwanga huko jimbo Katoliki la Iringa na kupewa namba ya ubatizo LBX 926. Ekaristi Takatifu alipata tarehe 8 mwezi wa 4 2007 katika parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Ismani huko jimbo Katoliki la Iringa, na sakramenti ya kipaimara akapata tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2007 katika parokia hiyo hiyo ya Mtakatifu Karoli Lwanga. Tunafurahia tunapoona basi makuu ya Mungu, lakini pia nawakumbushe na niwashukuru wale wote ambao mnafuatilia matangazo haya moja kwa moja, lakini pia nikiangalia comments zenu ninamshukuru Mungu na naona makuu ya Mungu. Angali mapadri wakiendelea kuwakaribisha mashemasi wetu katika urika wa upadri kwa kuwawekea mikono juu ya vichwa vyao. Elimu ya msingi ya Shemasi Justin Baltazari Mbalwe alipata katika shule ya msingi ya Nyakavangala wilaya ya Iringa vijijini, na kuanza darasa la kwanza hadi la saba. Masomo ya sekondari yani ordinary level alisoma katika seminari ya Mtakatifu Kizito Mafinga, seminari iliyopo jimbo Katoliki la Iringa, na hapo alipata divisheni 2 ya 21 na akasoma masomo ya advanced level katika seminari ya Mtakatifu Kizito Mafinga seminari jimbo Katoliki la Iringa. Mwaka 2015 alianza safari ya wito. Hapo ndipo ambapo tunasema kwamba ile hamu na bashasha kwake ilimwingia ndani ya nafsi yake na kusikia sauti ya Bwana ikimuita, naye akaitika, nitume mimi Bwana, nitume nitakwenda. Ndipo ambapo aliweza kuungana na nyumba ya malezi Mtongani. Baada ya kumaliza kidato cha sita, alikwenda kupata masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antonio Padua Mtungamo, na teolojia akasoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga iliyopo Segerea, jimbo kuu la Dar es Salaam. Hapo ndipo ambapo akapata majiundo ya ukasisi, tunaita jando kasisi, ambapo akafunzwa na kuwekwa vizuri kabisa, wakamfunga funga na kumuunda ili awe padri imara. Na tunakumbuka tarehe ya 6 mwezi wa Januari mwaka 2024, basi Shemasi Justin Baltazari Mbalwe alipata daraja takatifu ya upadri katika parokia ya Mtakatifu Masa pale Mikocheni, jimbo kuu la Dar es Salaam. Leo yuko hapa, mapadri wakipita wakiweka mikono juu yao kuweza kuwakaribisha katika urika wa upadre. Shemasi Manfred Joachim Semda, huyu naye pia ni shemasi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, anatoka katika parokia Mtakatifu Thomas Mbezi Beach kama parokia ya nyumbani katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Parokia yake ya malezi katika njia ya Neokatekumenato ni parokia Mtakatifu Petro Oysterbay. Kwa sasa anafanya utume katika parokia ya Mtakatifu Monica. Shemasi Manfred alikuwa ni mtu ambaye alituletea furaha sana humu ulimwenguni. Mwaka 1991 tarehe 24 mwezi wa kwanza, wazazi walifurahia na wakampa jina Manfred alipozaliwa. Baba Joakimu Stephen Semda na mama Catherine Ituka Misinga, akiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto sita familia hiyo, walikuwa na furaha sana katika mwaka huu 1991 tarehe 28 mwezi wa kwanza. Shemasi Manfred alibatizwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 91 na katika parokia ya Mtakatifu Michael pale Kawe, jimbo kuu la Dar es Salaam, na kupewa nambari ya ubatizo LB namba ya Kirumi 45274. Ekaristi Takatifu yaani komunio ya kwanza alipokea tarehe 6 mwezi wa 10 2001 katika parokia hiyo hiyo ya Kawe pale, na kipaimara alipata tarehe 6 ya mwezi wa 7 2003 katika parokia ya Kawe hapo hapo jimbo kuu la Dar es Salaam. Na nikukumbushe alipatiwa nambari ya kipaimara LC Roman namba 2586. Elimu ya msingi alisoma katika shule ya msingi Tumaini pale Kawe A katika wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Waswahili tunaweza tukasema huyu alikuwa mtoto wa mjini kidogo. Masomo ya sekondari ordinary level amesoma katika shule ya sekondari Boko iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Advanced level, masomo haya ya sekondari ya elimu ya juu alisoma katika shule ya Benjamin William Mkapa katikati kabisa ya jiji Kariakoo. Huyu mtoto tunaweza tukasema alikuwa ni mtoto wa mjini. Basi baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, pia Manfred Shemasi wetu amesoma astashahada ya ualimu kwa masomo ya fizikia na biolojia katika chuo kikuu cha Kleruu mkoani Iringa, na baadaye akafundisha katika shule ya St Mary's Ulete Iringa, Makange Dar es Salaam na Ntikwe Iramba Singida kwa vipindi tofauti tofauti. Mwaka 2015 Manfred Shemasi alianza safari ya wito. Hapa ndipo tunaposema chumvi ikakolea, mwanga ukaangaza, na ndipo nuru ikaonekana. Shemasi Manfred akaanza safari yake ya wito. Furaha kwa mama kanisa, ndipo ambapo alipojiunga na seminari kuu ya kimisionari ya jimbo ya Mama wa Mkombozi, Redemptoris Mater Seminary, baada ya kuacha kazi ya ualimu. Hakika si jambo rahisi, ni kama vile Yesu alipoambia mitume, nifuateni, nao waliacha nyavu zao, wakaacha kazi zao, wakamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo alifanya Shemasi Manfred kuacha kazi ya ualimu na kufuata wito alioitiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Shemasi huyu Manfred alisoma masomo ya falsafa na teolojia katika seminari kuu ya kimisionari jimbo kuu la Dar es Salaam na kumaliza shahada ya teolojia katika chuo cha Gregorian Roma, Italia, wanakiita Pontifical University Gregorian. Hapa ni swala la lugha tu ndio ambalo tunaliona hapa. Masuala ya lugha Kiitaliano hiko, lakini basi kumradhi kama nimekosea. Shemasi Manfred amepokea huduma za usomaji na utumishi wa altare akiwa seminari ya Redemptoris Mater Seminary Dar es Salaam katika utaratibu rasmi uliowekwa na kanisa. Aidha, tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2024 alipata daraja ya ushemasi. Hapo ndipo mama kanisa alikuwa na furaha na sote kwa pamoja tukaunganika katika furaha hiyo, na leo yuko hapa miongoni mwa washemasi 9, mapadri wakipita na kuweka mikono juu yake na juu ya wote kumkaribisha katika urika wa upadre. Shemasi wanne, Shemasi Miki Byarugaba Marcos Mbuku. Shemasi Miki Byarugaba Marcos Mbuku ni shemasi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Anatoka katika parokia Mtakatifu Agustino Salasala. Alizaliwa tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 1994. Huu ni mwaka ambao pia mtangazaji nilizaliwa. Nashukuru Mungu leo nimepata pacha. Lakini katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam ndio furaha hii ilitamalaki, na katika familia ya baba Marcos Mbuku na mama Edwina Edward Mombeki, akiwa ni mtoto wa 4 kati ya watoto 5 wa familia hiyo. Alibatizwa tarehe 29 mwezi wa kwanza 1994 katika parokia ya Mtakatifu Michael Kawe, jimbo kuu la Dar es Salaam, na kupewa namba ya ubatizo LB Roman namba ya Kirumi 4 6283. Ekaristi Takatifu alipokea tarehe 13 ya mwezi wa 6 2004 katika parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala, na sakramenti ya kipaimara aliipata tarehe 7 mwezi wa 8 2005 katika parokia hiyo hiyo ya Mtakatifu Agustino Salasala. Nambari yake ya kipaimara ni LC Romani ya Kirumi nambari 142. Elimu ya msingi alisoma katika shule ya msingi Lugaro, Mirambo na Salasala, zote katika wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Huyu naye tunaweza kumuita alikuwa ni mtoto wa mjini, mzaliwa wa Dar es Salaam, jiji hili la biashara, jiji la wajanja. Masomo ya sekondari yani ordinary level alisoma katika seminari ndogo ya Mtakatifu Maria Visiga Seminari, na advance pia alisoma katika seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro. Hapa tunaweza kusema wito wa shemasi huyu Miki Marcos Mbuku ulianza angali mchanga kabisa, pale alipokuwa akiona kasula, akiona kanzu za mapadri na chetezo kanisani, basi wito ukamwaka moyoni, matamanio yakashika miguu, akili na mwendo ukatangulia mbele moja kwa moja katika seminari ndogo ya Mtakatifu Maria pale Visiga, ndipo alipoianza safari hii ya wito. Lakini hakuishia hapo, kama tunavyosikia, alifika mpaka seminari ya Mtakatifu Petro huko Morogoro kwa elimu yake ya kidato cha 5 cha 4. Mwaka 2015 tunaambiwa Miki Marcos Mbuku alifanya shauri kubwa na hatimaye akaamua kuanza safari rasmi ambayo ilimfanya Kuagana na malimwengu kwa muda ule na kuendelea na matamanio yale ambayo alianza. Aliingia nyumba ya malezi Mtongani baada ya kumaliza kidato cha sita. Alikwenda masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Kibosho na teolojia akasoma katika seminari kuu ya Kipalapala. Hapo ndipo ambapo tunasema majiundo ya janda ukasisi yalifanyika vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunampata padri aliyemwema, padri mwenye unyenyekevu, uvumilivu na upendo wa Kristo katika kuwatumikia waamini wa Kristo na taifa la Mungu kwa ujumla. Shemasi Miki Marcos Mbuku amepokea huduma ya usomaji wa neno la Mungu na utumishi wa altare akiwa seminarini Kipalapala katika utaratibu rasmi uliowekwa na kanisa tarehe 6 ya mwezi Januari. Mama Kanisa pamoja nasi kwa pamoja tulifurahi mwaka huu 2024 pale ambapo tuliwashuhudia na tukamshuhudia pia Shemasi Miki Marcos Mbuku akipatiwa daraja ya ushemasi na Askofu Stefano Lamek Musomba OSA katika parokia ya Mtakatifu Martha Mikocheni, jimbo kuu la Dar es Salaam. Leo Miki ni miongoni mwa mashemasi 9 ambao wanawekewa mikono hivi sasa na mapadri. Hii ni ishara wazi ya kuwakaribisha katika urika wa upadri. Mimi nawe hatuwezi, sababu wito wetu sio huu ambao tuko nao. Yawezekana wewe ni mwanandoa, yawezekana wewe bado unautafuta wito wako, lakini leo Miki wito ameufahamu na ameitika, mimi hapa ndimi Bwana, naitika wito wako. Shemasi Filipo Felix Mtena. Shemasi Filipo Felix Mtena, jimbo kuu la Dar es Salaam, anatokea katika parokia Mtakatifu Agustino Ukonga kama parokia ya nyumbani, lakini parokia yake ya malezi katika njia ya Neokatechumenato ni parokia ya Upanga. Kwa sasa anafanya utume katika parokia Mtakatifu Antonio Padua, Jamaica. Hii ni jimbo kuu la Dar es Salaam, si Jamaika ile, ni hapa hapa Dar es Salaam. Shemasi Filipo alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 1990 jijini Arusha katika familia ya Baba Felix Filipo Mtena na Mama Beatrice Sla, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto wawili wa familia hiyo. Alibatizwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 1997 na akapata Ekaristi Takatifu katika parokia Mtakatifu Agustino Ukonga tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2002. Sakramenti ya kipaimara alipata tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2004. Elimu ya msingi alisoma katika shule ya msingi ya Jika Ukonga katika wilaya ya Ilala. Masomo ya sekondari alisoma Juhudi Sekondari na baadaye alijiunga na chuo cha ufundi Dar es Salaam Institute of Technology, yani DIT. Miaka miwili akasoma Building and Civil Engineering katika ngazi ya Full Technician Certificate FTC. Hakika leo tunao wasomi ambao wameamua kumtumikia Mungu. Mwaka 2013 Shemasi Filipo Felix aliamua kujiunga na seminari kuu. Hapo akaanza majiundo ya ukasisi, lakini pia akafanya teolojia yake kwa miaka mitatu, na baada ya hapo kuanzia mwaka wa 4 ambao ni wa mwisho alimaliza katika chuo kikuu cha Gregorian huko Roma mwaka 2002 hadi 2023 na kupata shahada ya kwanza. Amepokea huduma zake za usomaji na utumishi katika seminari ya Redemptoris Mater tarehe 6 mwezi Januari 2024. Tunakumbuka na kufurahia alipopewa daraja ya ushemasi katika parokia ya Mikocheni pale Mtakatifu Martha, jimbo kuu la Dar es Salaam. Niwashukuru, tuendelee na adhimisho la misa. Mimi Daniel Anthony Lingwetu niko na Juventa Mahela. Adhimisho la misa linaendelea, tutaendelea kuwapa historia kamili.
Uwe nasi E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni tawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hema ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokidhi inayolingana na kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, e Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme mshenga wa imani wetu. Yeye alijitoa kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyodoa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi na kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa kikuhani na wa kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre, utie upya mioyoni mwao Roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa namna kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wa Injili yazae matunda mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia mahubiri yao, na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo. Taifa lako liumbwe upya kwa kuzaliwa mara ya pili, ishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushiriki nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Ndugu hawa tisa sasa hivi ni mapadre. Tuketi wakati wanavikwa stola na kasula.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ni furaha iliyoje nasi tunaunganika na Mama Kanisa tukikwambia nawe furahi, shangilia Yerusalemu. Kwa maana leo basi wapo mashemasi 9 ambao sasa ni mapadri na wamekwisha jiongea altare ya Bwana, wako tayari kumtumikia Bwana. Na hivi sasa basi mapadri ambao wameandaliwa wanawavika mavazi ya kipadri, kuwatoa katika vazi la ushemasi na kuwa rasmi sasa mapadri. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki.
Akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na sadaka safi. Mpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba mpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kwa Mungu sadaka safi. Bwana mpaka mafuta kwa Mtakatifu akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Yesu Kristo ambaye alimpaka mafuta mtakatifu na nguvu.
Kwa ajili ya kuwatakasa watu na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakatifuza Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakatifuza Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakatifuza Wakristo na kumtolea sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakatifuza Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, maisha yako msalaba.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, kisha maisha yako. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako. Pokea dhabihu za taifa takatifu, tenda, fuasa, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Sasa Askofu Mkuu anatakia na amani na mapadi wapya. Pia wanafuata hapo maaskofu wasaidizi mcha Mungu, na baadaye hawa ishara ya kunyosha mikono na amani mapadi altare, alafu mtageuka mkono wa kulia na kutakiana amani na mapadre. Tendo hili ni la kiibada, kwa hivi sianze tena kuwapungia, sijui classmate wako, sijui mlisoma. Ni kati ya nyinyi na maaskofu na mapadre tu. Mapadre, naomba msimame hapo mlipo, ishara kwa kunyoshea mikono, mkionyesha nyuso na tabasamu, takiane amani na mapadri. Mapadi wapya, geukeni kulia na takiane amani na mapadri. Basi wengine tuketi. Inafuata sasa kiapo kuhusu.
Mwisho kabisa litaleta mshumaa wa jubilei miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo tangu ilipoanzishwa na AMECEA. Waliokuwa mashemasi kabla ya upadi wa jimbo la Dar es Salaam walikuwa ni 7, lakini kuna shemasi mmoja atapata upadi nje ya nchi hii, lakini naye anajiunga katika kiapo hicho cha juu ya kutumia mali kama mali za kanisa, sio zao.
Mimi Arthur de Souza Ponte Junior.
Mimi Manfred Joachim Semda.
Mimi Yohana Antoni Marunda. Mimi Miki Byarugaba Mbuku.
Mimi Filipo Mtena.
Mimi Justin Baltazari Mbwale.
Mimi Deodat Salvatori Mtewele. Ya Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam na popote nitakapotumwa na askofu wangu kuhudumia, na apa kwa hiari yangu kuwa nikifuata mfano wa Kristo mchungaji mwema ambaye hakuwa mtu wa mshahara, najua kuwa mali yoyote nitakayopokea naipokea kwa kuwa ni padre na ni kwa ajili ya kuhudumia watu wa kanisa. Mali yoyote nitakayopokea pamoja na ile inayotokana na idhini au ruhusa ya askofu wa jimbo moja kwa moja au hata kwa mbali, kwa lengo hilo, si yangu binafsi, bali ni mali ya kanisa. Sitatumia mali ya kanisa kwa faida yangu binafsi, ya ndugu zangu na wala ya rafiki zangu. Hakuna atakayekuja kudai kwa askofu wala kwa kanisa mali yoyote nitakayopokea kama padre kwa malengo ya utumishi wangu nikiwa hai na au baada ya kufa kwangu. Kwa kuzingatia sheria na miongozo ya jimbo na ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu maisha na kazi za padre, hasa Vademecum Documents namba 45 na 57, nitafuata kwa moyo radhi maelekezo nitakayopewa na askofu wangu kuhusu mali, iwe ni fedha, vitu au vifaa nitakavyopewa na yeyote kwa ajili ya utumishi wangu katika kanisa. Najua kutofuata maelekezo, sheria na miongozo hiyo ni kukiuka sheria na kuvunja ushirika na askofu wa jimbo. Wakati wote nitafuata sheria na nitaepuka kuvunja ushirika na askofu wa jimbo.
Wanajongea na kuweka sahihi mbele ya askofu kwa aliyosema. Wakati wa kuleta matoleo, nilisema mwanzoni kutakuwa na kundi maalum ambalo litafuata kukiwa na watoto wa Utoto Mtakatifu, kukiwa imefuatia vijana wawili, Mtoto Mtakatifu wawili, Vijana wawili, baba mmoja na mama mmoja, UWAKA na WAWATA. Alafu nyuma yake watafuatiwa padre na sista. Kundi hilo linawakilisha jumuiya ya Kikristo, linawakilisha utume na maisha katika jumuiya ndogo ndogo, ambao watajongea na mtaona wakiwa wanapokezana huo mshumaa wa jubilei. Watajongea mbele ya Baba Askofu Mkuu. Baba Askofu Mkuu ataubariki, atauwasha na kuweka kwenye kiango ili uendelee kuwa nuru, uendelee kutuangazia katika maisha ya jumuiya ndogo ndogo. Ishara hiyo ya mshumaa iwe ishara ya mwanzo mpya, ari mpya na bidii katika maisha ya imani na umoja kwa wana jumuiya. Mshumaa huo ya kutulinda sisi kama Wakristo, kutulinda sisi kama wanajumuiya dhidi ya mafundisho potofu, mafundisho ya giza ambayo yanahatarisha umoja wa wanajumuiya, yanahatarisha amani, furaha, mshikamano na uelewano wa wanajumuiya. Na sasa wakati Baba Askofu Mkuu naye anaweka sahihi kwenye hizo hati za kiapo, sasa tutoe sadaka zetu.